Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msharika wa Temboni, nachukua nafasi hii kuwapongeza washarika wote, washarika wa Temboni ambao Jumapili ya tarehe 5 tulipata nafasi ya kushiriki sikukuu ya mavuno ambayo ilifanyika kwa mafanikio makubwa. Tulimwona Mungu akitutendea mambo makubwa pamoja na baraka ya mvua, lakini washarika mlijitoa mkafika ibadani. Niwashukuru wale wote walioshiriki ibada kwa njia ya online kutokea nje ya nchi, mahali popote duniani, na wakashiriki kununua vitu, wakashiriki ile ibada kwa kutoa sadaka zao. Mungu awabariki sana katika kazi za mikono yenu na mahali popote pale ambapo mpo na mnapoendelea kutufuatilia. Na siku ya leo tena ninatumia nafasi hii kuendelea kuwakumbusha na kuwakaribisha kwa ajili ya sikukuu ya mavuno kwa watoto wetu. Sikukuu hii ambayo itafanyika Jumapili ya tarehe 12 ya mwezi wa 11 ya mwaka wa 2023. Na nizungumze kwa kuwakumbusha wazazi na walezi wote kupitia neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali mlango ule wa 22 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ile Mithali 22 mstari wa 6. Lakini pia neno la Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 9, neno linasema, sikiza e Israel, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunga yawe dalili juu ya mkono wako, naye yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Wapendwa wazazi na walezi, neno la Mungu ambalo nimlisoma katika maeneo haya mawili kwenye kitabu cha Mithali sura ile 22 mstari wa 6 na Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9. Neno hili linatukumbusha wajibu wetu mbele za Mungu kwa habari ya malezi. Tunawajibika kuwalea watoto wetu katika maeneo yote ya maisha yao. Tunawajibika kuwalea katika malezi ya kuwalea kiakili, kimwili na kiroho. Na hapa nazungumza sasa eneo la malezi katika eneo la kiroho, kwamba tunawajibika kuwafundisha watoto wetu yale mambo ya kiroho. Na Jumapili hii ya tarehe 12 mwezi huu wa 11 ni siku ya sikukuu ya mavuno kwa watoto kwa usharika wetu. Na lengo la kuitenga siku hii peke yake, watoto waje watoe mavuno peke yao, tusichanganye na tarehe 5, ni ili tuweze kuwarithisha watoto, kuwafundisha sawasawa na neno la Mungu. Watoto hawa Mungu ametupa kama zawadi tuwalee, na Mungu anataka pia tuwalee katika maadili na misingi ya neno lake. Na moja ya misingi ya neno lake ni kuwafundisha njia sahihi watakayoishi, na neno linasema hawataacha njia hiyo hata watakapokuwa wazee. Lakini pia neno la Mungu limetukumbusha kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati tulichosoma, sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9, inazungumza kuwafundisha watoto wetu kwa bidii, kuwafundisha kwa bidii, kuwafundisha watoto wetu kwa bidii, kuwaelekeza. Haya ni maagizo ambayo Mungu ametupa. Jumapili ni sikukuu, ni sherehe. Tuwafundishe watoto wetu kwa nini tunaleta mavuno kanisani. Tuwape mavuno kama ni fedha, lakini pia tuwape mavuno vitu. Tuwape hata kama ni mifugo, hata kama ni ng'ombe, awe ni kuku, awe ni mbuzi. Tuwape vitu vya thamani, walete madhabahuni. Na tusiwape tu kama kuwapa, lakini tuzungumze nao. Kwa nini tunaleta mavuno kanisani?
Tuwaelekeze kwamba tunamshukuru Mungu kwa baraka alizotupa, kwamba vitu vyote tulivyo navyo kule majumbani kwetu, wanapoona biashara zetu, wanapoona tuna magari, wanapoona mifugo, wanapoona tunakwenda kazini na kurudi, tuwafundishe watoto wetu ni matokeo ya utunzaji wa Mungu, na tunapeleka mavuno madhabahuni mara moja kwa mwaka kama sehemu ya shukrani mbele za Mungu. Hivyo na wao pia wajue wanapokuwa watafanya kazi, watafuga, tutawarithisha biashara, tutawasomesha, wataajiriwa, watalipwa mishahara, watapata fedha na vipato vingi. Wajue kwamba wanawajibika kumtolea Mungu katika hiyo mali ambayo Mungu amewapa. Biblia inasema vizuri kwenye kitabu kile cha Mithali mlango wa 13 na mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, Mithali mlango wa 13 na mstari wa 22. Mithali mlango wa 13 na mstari wa 22 inasema, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Wapendwa washarika na wapendwa walezi na wazazi, popote mlipo hapa Tanzania na kokote duniani, urithi pekee tunaoweza kuachia watoto wetu, kuwarithisha watoto wetu ni mambo mema, na urithi mkubwa tuwarithishe tabia ya kumpenda Mungu. Malezi tuliyo nayo au malezi tunayolea yanaweza yakatuletea matokeo ya aina mbili. Tokeo la kwanza ni matokeo chanya au matokeo hasi, kulingana na kile ambacho tumewekeza kwa watoto wetu. Leo hii niwakumbushe wazazi na walezi, tuwekeze watoto wetu, tuwapandizie au tupandikize ndani yao tabia ya kumthamini Mungu. Tukipanda hiyo tutavuna yaliyo mema. Tukipanda hiyo tutaona kanisa likiendelea. Tukipanda hiyo watoto wetu watakuwa ni baraka katika kanisa, katika jamii na katika familia. Tarehe 12 ni sikukuu ya mavuno kwa watoto wetu. Naomba niwaalike ninyi nyote kwa pamoja, mahali popote mlipo duniani, kushiriki nasi katika zile ibada ambazo zitakuwa ni mbili, ibada ya kwanza na ibada ya pili. Na katika ibada hizi zote tutatoa nafasi kwa watoto wetu kutoa mavuno yao. Lakini pia nitumie nafasi kuwaalika pia washarika ambao Jumapili kwa namna moja ama nyingine hamkuweza kushiriki sikukuu ya mavuno. Inawezekana ulienda kazini ama ulikuwa na dharura. Nikualike Jumapili hii pia tutaungana na watoto wetu kwa ajili ya kumtolea Mungu mavuno yetu pia. Usikubali siku hii na sikukuu ya mwaka huu ipite bila kufika madhabahuni kumshukuru Mungu aliyetupa uzima na afya. Ninakutakia baraka za Mungu katika maisha yako, wewe na uzao wako, na kila uinualo mikono yako kulifanya likabarikiwa na Bwana Yesu. Mungu akubariki utakapotoka na utakapoingia, na nikutakia baraka za Bwana mahali popote utakapokuwa. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani katika maisha yako. Baraka hii ninakutakia popote pale ulipo, wewe na uzao wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.